Tukiwa tunaendelea na maombi yetu leo, ikiwa ni siku ya tano ndani ya maombi yetu ya siku 21. Na siku ya kwanza tumemwona Mungu kwa namna tofauti akisema na sisi. Na hitaji la kwanza kwa siku ya kwanza tulikuwa tunamwomba Mungu toba au utakaso. Jamani, amina. Leo tutaenda kuomba hitaji moja. Tutaenda kumwomba Mungu aweze kutusaidia kutenda katika ubora. Viwango vyako viwe katika ubora. Viwango vya utendaji viwe katika nini? Ubora. Jamani, amina. Unaona hata serikali imeweka vyombo mbalimbali ili kudhibiti ubora wa vitu, si ndio hivyo? Ubora wa vitu, lazima vitu vipimwe kabla havijaenda kufanyaje, kutumika. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa lazima utendaji wetu uwe katika ubora, usiwe ili mradi tu tunafanya. Kwa hiyo leo tunamhitaji Mungu aseme na sisi kwa namna ya kusimama upya na kuanza upya. Jamani, amina. Katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutaenda kuangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 3. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Somo unaweza kuandika kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama siku ya pili tulivyojifunza, tukasema kwamba kama kanisa tunahitaji uamsho. Na nikasema uamsho unaweza kuletwa na kundi la watu, au uamsho unaweza kuletwa na mtu mmoja. Nikasema au uamsho unaweza kuletwa na kanisa. Na nikasema kila mmoja wetu anatakiwa asimame kwa ajili ya kusababisha uamsho utokee. Nikasema tukitembea katika nia moja kwamba muda huu ni muda wa ibada, wote tukaenenda katika mamoja katika jambo hilo, kwamba muda huu ni muda wa ujenzi, wote tukaenenda katika jambo hilo kwa muda mmoja na kwa umoja, kwamba sasa nia yetu ni ujenzi, tukasimama katika hali moja, mambo nikasema yatatokea. Na nikasema tukaazimia kwamba sasa hivi tunayo maombi ya kufunga na kuomba ndani ya siku 21. Wote kama kanisa tukamlingana Bwana, tukawa na nia moja, tukamwita Mungu katika yale maombi yote ndani ya siku 21. Nikasema Mungu wetu atasikia maombi yetu na Mungu ataenda kujibu na moto wa msho utaenda kutokea. Jamani, amina. Lakini watu tukikaa kimya, tukakaa majumbani, tukaendelea shughuli zetu, tukaacha kuja kumtafuta Mungu mahali hapa, tunaweza kubaki na historia ya kauli mbiu kwamba miaka 15 ya moto wa msho, lakini mambo yasitokee. Kwa nini? Kwa sababu watu Hawajachukua nini hatua. Nikasema kila jambo lazima kuna chanzo au lazima mtu achukue hatua ndio kitu kitokee. Usipochukua hatua kitu chochote hakiwezi kutokea. Kwa hiyo kama tunahitaji uamsho, kama tunahitaji ubora ndani ya kanisa, kama tunahitaji mabadiliko ndani ya kanisa, lazima watu tukubali kusimama na kuanza upya. Na nikasema lazima turudi magotini pa Bwana, tumwambie Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba ututakase. Hapo mwanzo tulienenda katika njia mbalimbali, tuliacha mausia yako, tuliacha sheria zako, tuziacha amri zako, tuliacha tukageukia dunia, tukaacha maagizo yako, lakini tukaamua kurejea magotini pa Bwana, tukamlingana Bwana, tukamwambia Bwana, tuko tayari tutumie katika hali mbalimbali kuleta uamsho. Na nikasema kwamba Bwana yuko tayari kusimama na mtu mmoja ambaye yuko tayari kusimama na kumlingana Bwana na kumwambia Bwana, mimi niko hapa Swaswa, niko tayari kusimama kwa ajili ya uamsho, niko tayari kusimama kwa ajili ya kazi yako ya mahali hapa, niko tayari kusimama kwa ajili ya wajane, niko tayari kusimama kwa ajili ya watumishi wako, niko tayari kusimama kwa ajili ya Tanzania, niko tayari kusimama hata kwa watu mbalimbali wanaoteseka katika hali mbalimbali. Nikasema kwamba juzi, wiki iliyopita, nilienda mahali fulani huko vijiji vya mbali, nikamkuta mama mmoja, yeye alikuwa ameshateseka kwa miaka 6. Huyu mama anasema ninakula chakula cha watu watatu sishibi, ninakunywa maji kwa wakati mmoja dumu la lita 20 halinitoshi. Anasema usiku analala na mume wake, tangu miaka 6 hajawahi kuonana na mume wake, lakini usiku wa manane ukifika jini linamwijia linashiriki naye. Miaka 6 yule mama anateseka. Na anasema wakati wa usiku ng'ombe analia tumboni, ng'ombe analia tumboni, ng'ombe unayemfahamu. Yule mama nikamuuliza, ng'ombe yupi? Nikamuuliza, ulijuaje kwamba ng'ombe analia tumboni mwako? Akasema mume wangu huwa anasikia ananiambia, mbona ng'ombe analia tumboni mwako? Yesu atusaidie sana. Kwa nikasema kanisa tukiamua kusimama tunaweza kuyadhibiti mambo hayo yasitokee, yasiwapate watu. Tukasema mambo haya haiwezekani kumpata huyo, kumpata yule, tukakataa, tukasema kwa jina la Yesu mambo haya tunayafunga katika ulimwengu wa roho, hakuna kutokea tena. Shetani hana mamlaka tena ya kuwatesa watu, wa kuwatabisha watu tena. Tukaweka katazo katika ulimwengu wa roho. Mambo yakatokea, mambo yakatokea. Lakini tukikaa kimya, watu wataendelea kuteseka na kunywesha mafuta ya upako na maji ya upako na uchafu mbalimbali, wakanywesha vitu vya ajabu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora kama kanisa, lazima tuamue kurudi magotini pa Bwana, ndipo tutakaporudi na kutenda katika nini? Ubora. Lakini tusipozichunguza njia zetu, kama jana tumejifunza katika kitabu cha Hagai, Mungu akawa anasema na taifa la Israeli kwamba watu hawa wasitafakari njia zao. Hata sisi kama kanisa leo tusipotafakari njia zetu, tusipojifanyia tathmini, kwa kweli mambo tutakayenenda tutakuwa tunanenda kwa mazoea na tutabaki katika hali hii ya kusema miaka 13 ya moto wa mwisho na moto usitokee. Lakini tukikubali na kurudi magotini pa Bwana na kumlingana Bwana na kumwambia Bwana, sisi tumetafakari njia zetu, tumeona njia zetu ni machukizo mbele zako. Tukamwambia Bwana, tumeamua kurejea, tumekuja mbele zako, tunaomba tutakase.
Tunaomba turehemu, tunaomba tusamehe. Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari kutuponya kama anavyosema katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza ile sura ya 7 mstari wa 14 kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kutii na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, Mungu wetu anasema atasikia kutoka mbinguni naye atatusamehe na kuiponya nchi yetu. Tukiamua kurejea magotini pa Bwana, tukaacha uovu, Mungu yuko tayari kurejesha ubora ndani ya kanisa. Viwete watatembea hapa, viziwi watasikia, waliofungwa katika nguvu za giza watafunguliwa. Wala hatutotafuta maji ya upako wala keki za upako wala mchanga kukomboa mchanga tena. Hatutokomboa michanga wala hatutowakimbilia manabii wa uongo wanaotumia vitu mbalimbali. Maana sisi tunaitumia Biblia. Yesu anasema tutaomba kwa jina lake, si ndio hivyo? Hey, sio tutatumia maji ya upako wala keki za upako wala vitambaa, wagonjwa wataponywa. Maandiko hayo hajasema. Tutaweka mikono kwa wagonjwa na watafanyeje? Watapata afya. Na tutaomba kwa jina la Yesu, mambo yanatokea, viwete wanasimama, viziwi wanasikia kwa jina la Yesu. Sio maji ya upako. Huo ni uganga uliokisiri maelekezo. Tena heri na waganga. Sasa sio jamani, sio ni biashara. Yaani mnafanana kama mafuta tunajipaka ili miili yetu iweze kulainika. Yaani mtu anakuwa na dozi kila siku, akiamka anywe maji vikombe viwili ya upako. Jamani, sio ni kufilisika katika ulimwengu wa roho? Ni kufilisika katika ulimwengu. Na watu kweli wamefilisika. Kwa nini? Kwa sababu hawalisomi neno. Ndio maana wanakimbilia nini? Mafuta. Wanakimbia keki za upako. Wamefilisika. Na bahati mbaya zaidi, hawa watu wanapewa maji ya upako, wanapewa keki, wanapewa mafuta, wanapewa vitambaa, wengine hadi wanang'ata na nge, wengine wanafanywa, wanapewa michanga, wafike wanyunyizie maji ndani, wanyunyizie ndani kama uganga wa kienyeji. Jamani, si ni kufilisika katika ulimwengu wa roho? Lakini sisi hapa katika jambo lolote tutamlingana Bwana, tutamwambia Bwana, tuko hapa, tunakuhitaji wewe. Hatuhitaji keki za upako wala mafuta wala si divai. Sisi mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Tutamwita Roho Mtakatifu, tutamwambia Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji kwa namna tofauti, tunaomba tuponye, tunaomba tuishi tena. Angalia miili yetu imechakaa, tunaomba tupake mafuta, mafuta yako ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji ubora wa kuifanya kazi yako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni ubora ambao umethibitishwa na wewe, ambaye akija ndani yetu yeye anatutengeneza, yeye anatufinyanga, yeye anatuweka katika viwango vingine tena katika utendaji kazi. Kama tulikuwa tunaenenda maili 2, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unaweza kwenda maili zaidi ya ngapi? Ya 2. Sio kupewa maji ya upako alafu sipewe solution kwamba acha dhambi. Maji ya upako yaondoe matatizo, dhambi tu. Jamani, amina. Hey! Sasa kila siku unapewa maji ya upako, unapewa keki, lakini hatuoni mtu anaambiwa acha dhambi, mgeukie Yesu. Wewe ulishawahi kusikia wanazalisha sala ya toba?
Ubora umeondoka ndani ya kanisa. Watu wameanza kuwa na mapokeo mbalimbali ya dini. Mambo haya tuliyaona katika madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali. Lakini leo hata katika makanisa ya kiroho vitu hivi vimeanza kushamiri na kutumika. Sisi maji tulikuwa tunaona katika makanisa hayo makubwa, lakini leo watu katika makanisa ya Pentekoste, kwa sababu ubora haupo ndani ya kanisa, na ubora unaletwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Jamani, ubora hauletwi na maji wala keki za upako. Ubora unaletwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Kwa tukihitaji ubora, lazima tumwendee Mungu, tuzichunguze njia zetu, tumwambie Bwana, tumenenda katika hali hii kwa muda wa kutosha, tuliziacha njia zako kwa muda wa kutosha, lakini leo tunaamua kugeuka, na Mungu yuko tayari kusema na sisi, na Mungu yuko tayari kututokea, na Mungu yuko tayari kujibu. Jamani, amina. Hey! Sio keki za upako, ni kwa jina la Yesu mambo yanatokea. Sio maji, ni kwa jina la Yesu vitu vinatokea. Maji hayaokoi, maji hayaponyi. Sisi tunaponywa kupitia jina la Yesu, jina lililo na nguvu kuliko majina yote, jina lililobeba ubora kuliko vitu vyote. Jina hili huwezi kulifananisha na jina lolote. Ndio maana ukitaka kufanya jaribio, wewe unaweza kufanya tu jaribio tu dogo, ukaenda kukemea pepo, tumia majina mawili tu. Wewe tafuta majina mepesi tu mawili. Mwingine atumie jina la Yesu, mwingine atumie jina hata la Amina au la Yusufu, au mwingine atumie jina la Muhammad subhanahu wa ta'ala. Tumia tu, utaona jina lipi ambalo pepo zitatii. Ni jina gani jamani? La Yesu. Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Maandiko yanasema kipindi Paulo mtume alikuwa anahubiri katika sehemu mbalimbali, wale watoto wa Skewa na wao wakaenda kufanyaje? Kukemea pepo. Wakasema kwa jina la nani? La Mungu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Tunawaamuru toka kwa jina la Mungu anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakamwambia, he, Paulo tunamjua sana, Yesu tunamfahamu alivyo na nguvu na uweza uko ndani yake. Ninyi ni wakina nani ndugu zangu? Mapepo yakawararua, yakawarukia, maana anasema yakawarukia, pwa, yakawararua nini? Mavazi yao. Kwa jina la Paulo. Sasa kuna watu wanatumia majina yao, na majina yao wanafikiri yana ubora wa kufanya mambo yatokee. Hakuna. Lipo jina moja tu ambalo limepewa ubora, limepewa nguvu, limepewa mamlaka ya kufanya mambo yatokee, yazaliwe. Ni jina moja tu, jina la Yesu. Ndio maana ukiona viwete kwa jina la Yesu wanatembea. Huwezi kulitumia jina la Halima viwete watembee, huo upako utakuwa feki. Jina la Nyegana viwete watembee, huo upako utakuwa feki. Huo upako wa kununua.
Na huo tunauita ni upako wa muda, yaani hiyo ni nguvu ya muda mfupi sana. Ndio maana unaona mambo siku hizi hayawezi kuisha moja kwa moja. Watu wanaombewa, vitu vinarudi tena. Watu wanaombea, vitu vinarudi tena. Kwa nini? Watu hawafundishwi namna ya kujitenga na dhambi, lakini suluhu anawaambia njoo keki, njoo mafuta, njoo upate keki za upako. Mafuta tunauza kwa shilingi mbalimbali, wenye 100,000 wapange mstari mbele, wenye 50,000 wafuatie, 20 wafuatie, 10,000 wafuatie, kwa chupa mbalimbali. Sikiliza, dhambi itaendelea kutafuna. Lakini watu wakifundishwa kwamba sisi ubora wetu, nguvu yetu inapatikana ndani ya jina la Yesu, tukitumia jina la Yesu, kwamba wewe amua kuacha dhambi, ndipo utakapokoka, ndipo utakapopata uzima, watu watapata amani, watapata amani ya kudumu, sio amani ya muda mfupi. Unaona watu wanashuhudia kwamba mimi nilipokuja hapa nikakutana na nabii fulani, kwa kweli alivyonigusa tu, siku hiyo hiyo nikapokea uzima. Lakini fuatilia historia, ndani ya muda mfupi yale mambo yanaanza kumtokea, yanaanza kumsumbua tena, yanaanza kumsumbua. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu iliyotumika haina ubora wa mbinguni, haina ubora utokao juu mbinguni, haina ubora wote. Hiyo nguvu ni feki. Zinaweza kuwa nguvu za fimaso au nguvu za kiganga, lakini sisi wateule tulioitwa lazima tuitumie nguvu iliyothibitishwa ndani ya jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaka kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Jamani, amina. Tuishie mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukijaa nguvu ya nani? Ya Mungu. Tukisema mambo yanatukia. Ukijaa nguvu ya nani? Ya Mungu. Ukitamka katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama, unatengeneza vitu. Vitu vinaumbika. Kama umejaa nguvu ya Mungu, kama umejaa nguvu ya Mungu, ukitamka vitu vinatukia. Maandiko tuliposoma yanasema kwamba kama ilivyokuwa desturi, majira saa 9 watu hao wawili walikuwa na kwea kwenda kusali, Petro na Yohana, lakini walikuwa Kusali katika lile hekalu alikuwepo mtu mmoja ambaye alizaliwa kiwete. Maandiko yanasema toka tumboni mwa mama yake. Huyo mtu alikuwa hajawahi kwenda, hajawahi kutembea, lakini mtu huyu alikuwa anapewa msaada. Watu walikuwa wanambeba, wanamuingiza hekaluni, lakini watu hawa, maandiko yanasema walikuwa wanamweka mlangoni. Kwa nini wanamweka mlangoni? Biblia inasema kwamba mtu huyu alikuwa anawekwa mlangoni ili aweze kuomba nini? Sadaka. Ukisoma Biblia ya Kiswahili fasaha inasema ili aweze kuomba matoleo ya zabihu. Kwa hiyo akaendelea katika hali hiyo, akaendelea kutembea kwa muda mrefu. Watu wakawa wanambeba, wanampeleka ndani ya hekalu. Wakimfikisha ndani ya hekalu, wanamweka pale katika mlango mzuri. Tunaweza kuchukulia kama mlango ule ambao ni mlango mkubwa, kila mtu akija anaingia kupitia mlango yule. Kwa hiyo yule mtu akadumu katika ile hali, watu wakawa wanampa msaada, wanambeba, wanamuingiza hekaluni, wanamkalisha. Yeye watu akipita, maandiko yanasema alikuwa anawaomba msaada, apewe sadaka. Apewe nini? Sadaka. Ajipatie fedha ya kujikimu. Maana alikuwa hawezi kufanya nini? Kazi. Alikuwa kiwete, hawezi kufanya kazi. Kama wewe ambaye leo umepewa nafasi, umepewa viungo vyote, unaweza kutembea, unaweza kukimbia, unaweza kufanya mambo yako mbalimbali, lakini yeye hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alizaliwa kiwete. Kwa hiyo alihitaji msaada. Kwa hiyo akawa anaingizwa hekaluni, akifikishwa pale anaomba sadaka, ndugu yangu naomba nihurumie. Kwa hiyo watu wakawa wanamsaidia kulingana na hali aliyonayo. Hujawahi kuona unapita njiani au unapita mazingira yote, unakutana na mtu ambaye ni mhitaji, anakuambia naomba nisaidie. Jambo la kwanza ambalo huwa mwanadamu anafanya, nikwambie, huwa anaanza kufanya tathmini ya maisha ya yule mtu kwa mwili, yani kwa muonekano. Anamfanyia tathmini kwa muonekano. Anafanya nini? Tathmini kwa nini? Kwa muonekano. Anamwangalia, hivi huyu anayeniomba, je, anastahili kutendewa? Sio mnafanya hivyo? Si ndio hivyo? Ukishaona kwamba huyu anastahili, kama unacho kile kitu ambacho anakiomba, ndipo utakapochukua kile kitu na kumpa nini? Ule msaada. Kwa hiyo yule mtu kila siku ya hekalu ya ibada anaingizwa. Ibada ikisha anachukuliwa, anarudishwa katika eneo lake. Kwa hiyo ile hali akaizoea, akaendelea katika hali hiyo ya kuingia hekaluni na kuomba sadaka, kuingia hekaluni na kuomba sadaka. Na isitoshe mtu huyo hata ibada alikuwa ashiriki vizuri. Alikuwa ashiriki vizuri ibada. Yeye dhumuni lake la kuingizwa ndani ya hekalu lilikuwa nini jamani? Apate fedha. Basi baada hapo akajitafutia chochote ili ale, anywe, aendelee kuishi. Ibada hakuwa nayo moyoni na msukumo haikuwa ndani ya moyo, haikuwepo. Na mtu huyu ingewezekana akakutana na walaghai au wadanganyifu kama leo manabii wa uongo walivyozaliwa, wakamwambia ndugu yangu kunywa maji ya upako, angekunywa. Chukua keki ya upako hii ule ushibe, hautokula tena. Unajua tunahangaika kwa sababu ya nini? Ya tumbo, si ndio hivyo? Tunahangaika, yaani mahangaiko yote ya mwanadamu ni nini? Suleiman anasema tunajitaabisha kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Yaani Badilika. Cheza na mwili wewe, tumbo ni hatari. Chapia Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema hawa wanaume wawili, Petro na Yohana, wakana kwenda hekaluni kusali majira saa 9, wakamkuta yule kiwete aliyekuwa amezoelea kuomba sadaka hekaluni, aliyezoelewa kubebwa kupelekwa ndani ya hekalu, aliyezoelewa kuchukuliwa katika hali ya ulemavu. Watu walikuwa wanamwona yeye hawezi, watu walimdharau, watu walimchukulia katika hali mbalimbali kwamba huyo ni mhitaji. Sikiliza mtumishi wa Bwana, ile siku ambayo alikutana na Mungu aliye hai, watu hawakumhurumia. Nisikilize, sio kwamba watu walikuwa hawamhurumia, walikuwa wanamhurumia. Kama wewe leo watu wakikuangalia wanasema huyu mtu mbona maisha yake yako hivi, inakuwaje anaendelea kuishi katika hali hii? Lakini hawana msaada, hawaoni njia ya kufanya ili wewe utoke katika hali hiyo kwenda katika hatua nyingine. Hawana. Wanakalia kubeba na kupeleka katika hatua nyingine, wanakubeba wanakupeleka. Vivyo hivyo ilivyotokea kwa yule kiwete, yaani msaada waliokuwa na mpa wa kimwili, wa kimwili, kama ilivyo leo, mtu ana shida, unaenda kumgawia hela madhabahuni milioni 100 zitamsaidia? Anateseka huyo, ugonjwa wake ni ugonjwa wa kiroho, ni ugonjwa wa kiroho, anatakiwa apone katika ulimwengu wa roho. Inawezekana anafungua biashara zinakufa, anafanya kazi zinakufa. Leo unakuja nampa milioni ngapi ili aendelee kukuza biashara, itakuwa hiyo biashara si zitakufa na hizo fedha zitapotea. Lakini unaona leo manabii wa leo wanaamka wanagadi fedha madhabahuni. Yesu alishafanya hivyo, anatuagiza hivyo. Makuhani wao siku hizi ndio wanatoa sadaka madhabahuni, wanawagawia washirika. Hey, huo nabii huo ni hatari. Manabii wanainuka leo ndio wanagawa nini? Fedha madhabahuni, wanawagawia washirika. Jiulize, chanzo cha hizo fedha ni nini? Maana Biblia inatuambia tulete nini nyumbani mwa Bwana. Sisi tunapokusanyika tuje na nini? Na sadaka. Na tulete zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula cha kutosha nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Leo chakula kinatolewa wapi? Madhabahuni, kinagaiwa kwa washirika wote, beba beba. Sasa je, hizi fedha nguvu yake iko wapi? Watu hawajielewi. Asante baba, asante baba. Baba yupi? Je, hizo fedha zina kusudi gani? Kama nabii mwingine kutoka Nigeria akawa anawaosha watu, wanaingia mlangoni hapo, amevaa nguo zote, anawaosha, anawapa nguo. Huu si ni uchawi? Eti anawabariki, anaosha mwili mzima. Huo ni uchawi. Yesu atusaidie watumishi wa Mungu. Ubora umepotea ndani ya kanisa, lakini tukihitaji ubora urudi, lazima tukubali kurudi katika neno. Neno linasemeje? Lazima turudi katika nini? Neno. Ndio maana tunamwona Petro na Yohana hawakutumia keki za upako wala maji ya upako wala keki za upako wala mafuta ya upako. Sio kwamba wao walikuwa wana uwezo wa kutengeneza keki za upako wala maji ya upako. Walikuwa na uwezo hata wa kutengeneza keki za upako, lakini walitambua kwamba keki za upako, maji ya upako hayana nguvu ndani ya uponyaji, hayana nguvu, hayana nguvu.
Ndio maana unaona wanamwambia yule kiwete kwamba sisi hatuna fedha. Hivyo naelewa, sisi hatuna fedha, wakamkazia macho. Lakini leo watu wamebadilisha, wanazo fedha, wanawateka watu na kuwaingiza katika ulimwengu wa giza na kuwapoteza kabisa. Wanawapa fedha ambazo sio halali. Petro na Yohana wanamkazia yule kiwete. Sio kwamba Petro na Yohana hawakumhurumia yule mtu, walimhurumia, walimjali sana, wakasema mtu huyu ametaabika kwa muda mrefu, ameteseka kwa muda mrefu, na kweli anaomba fedha ajipatie nini? Kipato, ili akale na kunywa na kufurahi kama sisi leo. Lakini wakasema sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Wanafikiri Petro na Yohana walikuwa na fedha? Walikuwa nazo, lakini walipiga tathmini. Je, huyu mtu fedha, kama ni kweli fedha ameshapewa nyingi, lakini uhitaji wake bado anaendelea kuhitaji tu, kila siku anaingiza hekaluni, anaendelea kuomba nini? Fedha. Walijua kwamba huyu tukiendelea kumpa fedha uhitaji wake hautoshelezi, ataendelea kuingizwa hapa kila siku, ataendelea kuja kuomba kila siku, ataendelea kuja kuomba kila siku, ataendelea kuja kuomba kila siku. Naomba jamani, naomba sadaka. Yaani yeye anatoza kodi kabla watu hawajatoa sadaka, yeye ameshatoza nini? Kodi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Yaani yeye watu hawajatoa matoleo, hata makuhani zile fedha hazijafika madhabahuni, yeye ameshapitisha nini? Kodi. Nacheza wewe. Hawa wanaume wawili wakasimama wakasema, rafiki yangu, wewe fedha haitakusaidia chochote. Fedha umepewa nyingi, na isitoshe sisi tunaingia hapa, kuna watu wameshatutangulia, wamekwisha kukupa nini? Fedha, lakini bado una uhitaji, unahitaji kuomba kwetu tena, na unaomba tena kwetu. Hatukupi fedha, fedha hatuna. Tulicho nacho sisi ndugu yetu ni hiki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama uende. Yeye akawa anasubiria, bado anashangaa, anasema mimi watu hawa mbona nimeomba fedha? Unajua kulikuwa na ugeni fulani, yaani yule jamaa alishikwa na mshangao kwamba hawa watu ni watu wa namna gani? Mimi ninawaomba fedha, wao wanaletea habari zingine tena. Hivyo ulishawahi kushangaa? Yaani mtu unamuomba kitu fulani akupe, yeye anakupa kitu kingine. So unataharuki kama imetokeje, imekweje? Yule kiwete akashangaa, akasema imekweje? Maandiko yanasema akiwa bado ametulia, Petro akamshika mkono. Maandiko yanasema akamnyanyua. Maandiko yanasema vifundo vyake vikatiwa nguvu, akaanza kuenenda, akaanza kutembea, akaanza kurukaruka, akaanza kushangilia, watu wakamshangaa. Maandiko yanasema akaongozana nao kuingia hekaluni. Alikuwa haingii wapi? Hekaluni. Yeye alikuwa anarudia wapi? Mlangoni. Unaona hiyo hatari? Unaona hiyo hatari? Leo yuko wapi? Madhabahuni. Anarukaruka. Watu wanashangaa. Wakaanza kushangaa, si ndio yule? Si ndio yule ambaye anakaa pale mlangoni? Si ndio huyu? Watu wakashangaa, wakataharuki, wakasema mambo haya Fanyika kwa namna gani? Sikiliza mtumishi wa Bwana, tukikubali kutembea na Bwana, tukikubali kusimama na Bwana, tukikubali kurudi katika neno, tukikubali kurudi katika Biblia, tukikubali kumtafuta Bwana, mambo yote yanawezekana. Viwete wanatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, hata waliofungwa watafunguliwa, hata moto utarejea ndani ya kanisa. Watu wataona miujiza, watu watashangaa, wala sio kwa keki, wala sio kwa maji, bali ni kwa jina moja, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye ambaye yuko juu ya maji, yuko juu ya keki, yuko juu ya fedha, yuko juu ya dhahabu, yeye yuko juu ya kila kitu. Hata wachawi wanatetemeka, hata waganga wanamwogopa, hata shetani anamjua, anajua uwezo wake. Tukiamua kanisa kumtafuta Yesu, Yesu atathibitika, Yesu atajitukuza ndani ya kanisa, ndani ya watu. Yesu atatembea kwa namna isiyo ya kawaida, kama alivyotembea na Yohana na Petro. Hata leo tukiamua wazee wa kanisa kumtafuta Bwana, wachungaji kumtafuta Bwana, washirika kumtafuta Bwana, Yesu yuko tayari kusimama na mtu mmoja aliye hai, aliyekinai mambo ya dunia, aliyekinai kila uchafu wa dunia, aliyeamua kusimama na kusema, mimi niko tayari kulitumia jina la Yesu, mimi niko tayari kumtumikia Yesu, mimi niko tayari kumtafuta Yesu, mimi niko tayari kupigwa, kuaibishwa kwa ajili ya Yesu. Sikiliza mtumishi wa Bwana, hatuna mwana Paulo, Paulo mtume, Paulo na Sila wakanahubiri, walikamatwa, wakapigwa viboko, wakaburutwa katika soko, wakavuliwa nguo, lakini wanaume wakasema, hata mkitupiga viboko, hata mkitutukana, hatutamwacha Yesu. Tutaendelea kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza mtu wa sasa, sikiliza, unanisikia? Ukikubali kusimama na huyu Yesu, yuko tayari kusimama na wewe kama alivyosimama na Meshaki na Abednego. Hata ule moto ukakosa nguvu, hata leo mwanaume wanaume yuko tayari kusimama na wewe, yuko tayari kusimama na wewe. Tufike mwisho tuseme mafuta hapana, maji hapana, keki na upako hapana, kulisha uchafu hapana, tukubali kurudi katika neno, kumwambia Bwana imetosha, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, wewe na nguvu zako tunakuhitaji ndani ya kanisa. Wamama wasimame, wamtafute Bwana, wamtetee Bwana, wamlingane Bwana, vijana wa kiume na wa kike wamtafute Bwana, maana wao wana nguvu. Wamwambie Bwana, tuko tayari kuihubiri Injili, tuko tayari kusimama katika kweli, tuko tayari kupigwa kwa ajili yako, tuko tayari kutukanwa, kudharauliwa kwa ajili yako, tuko tayari kusimangwa kwa ajili yako, tuko tayari kutengwa kwa ajili yako. Nisikilize mpendwa, imetosha, imetosha kusimama katika udanganyifu, kusimama katika maoneshi, kulishwa uchafu, kutembezwa katika giza. Imetosha, imetosha. Watu wanafanya uchafu ajabu sana, wanawapoteza watu kila leo.
Keki za upako. Tunamwona Yesu anatengeneza ile mikate mingapi? Mingapi? Mitano. Akaibariki. Akawagawa wanafunzi wake, akawaambia watandikeni watu hapa. Na akawaambia waketisheni katika safu 50 50. Na samaki wangapi? Wawili. Leo hizo keki za upako zinatoka wapi? Kama sio uganga. Kama sio uganga na biashara, hiyo ni biashara kama biashara zingine. Kama mtu aliyefungua duka la M-Pesa au duka la nafaka, hilo nalo wewe kaamua kufungua duka, ingawa tu hajaandika duka, kaandika kanisa. Angeandika duka tunauza maji ya uhai, maji ya upako, angepata wateja sana. Lakini sasa kaficha katika mgongo wa kanisa. Yesu atusaidie. Na watu wengi wameshalishwa keki za upako hawajapata kupona. Na mafuta ameshakunywa mengi sana, kila siku anakunywa maji, mafuta. Na uchafu kubwa sana wanafanyiwa. Yafuatilie ile mafuta. Wengi wanadanganywa eti ni mzeituni. Wapi? Muulize yeye hiyo mzeituni anaitafuta wapi? Kufikia hatua hiyo kualisha wote. Je, na kiwanda gani cha kuchakata hayo malighafi? Maji ni sawa, unaweza kwenda hapa hata mzako ukakinga na vinani. Lakini je, ndani ya maji kuna nini? Ndani ya keki za upako kuna nini? Ndani ya maji ya upako kuna nini? Mbona tukitumia jina la maji kukemea mapepo hayatokei mambo? Lakini tukitumia kwa jina la Yesu toka, vitu vinatokea. Tukitumia jina la maji, kwa jina la maji, wewe kwa jina la maji pokea uzima. So watakuona kichaa. So watakuona kichaa kukemea hivyo. Kwa jina la maji toka, kwa jina la mafuta upako toka. So watakuona kichaa. Sasa kwa nini hawa wanaotumia maji tusiwaone vichaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tufikie hatua tusimame, tuseme hiki hapana, hapana. Tusimame tumwambie Bwana, sisi mambo haya tunakataa, tumechoka kusikia masikioni mwetu. Tena ikiwezekana unaweka katazo katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu, ikiwezekana watu hawa uwapokee mapema sana, uwapokee, maana wanawapoteza watu wengi sana, wanawapeleka kuzimu. Yesu atusaidie. Na Yesu awasaidie wanaokimbilia mafuta ya upako na keki za upako. Sema amina. Iwe hivyo. Yesu awasaidie, akutane nao. Na siku hizi ndani ya kanisa la Kipentekoste kitu ambacho kimetokea, yaani mtu akishajua kuhubiri tu anaenda kuanzisha nini? Ministry. Yaani akishapata tu neema ya kukemea pepo, pepo likachomoka, huyo anaenda kufungua kanisa. Sasa huko ndio anazaliwa. Mara huyo mtu ministry yake inaitwa Maji ya Uzima na Upako, mara majina mbalimbali. Sasa fuatilia, je, injili yake imesimamishwa katika misingi ipi? Ukimfuatilia, kumbe huyu mtu kulingana na utumishi aliyokimbilia hajaitwa huyu mtu, hajaitwa. Sasa kama hajaitwa, ina maana huyu mtu anamtumikia nani? Jiulize. Jamani, utumishi sio utani. Uchungaji sio jambo dogo. Nabii sio jambo dogo.
Mwalimu sio jambo dogo, sio mwinjilisti. Sasa ukiona mtu amekimbia akaanzisha huduma kwa matakwa yake yeye binafsi, ndio maana unaona vitu vingi anafaruna vitu vingi. Unaona mara huku maji, mara keki za upako, atapokea tu vitu mbalimbali. Muda mfupi watamuita mahali fulani, bwana, kulingana na kanisa lako hili sasa inabidi tukupe mbinu. Wenzangu nyinyi mlitokeje? Ndio wanaanza kumuingiza katika mfumo wa ibada za kuzimu. Leo hapa tunavyoongea, wengine wanaingia makanisani, wanaacha nguo hapo wazi, wanaacha nguo ndio wanaingia kusali. Hawa na wao wanamsubiria Yesu aje awachukue. Yesu upi huyo? Labda Yesu wa Kenya yule wa Tongalen. Sio Yesu wa mbinguni aliye hai. Sio huyo. Maana yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Hawezi kuchangamana na uovu. Leo ibada zinafanyika za masanamu. Watu wanaimba wakiwa uchi. Watu wanafanya ibada wakiwa uchi. Tena sasa hivi na wachungaji wameshindwa kukemea dhambi. Wanaona akikemea dhambi, ndugu yangu, hapa mkate unapotea. Yesu atusaidie sana. Hey! Praise anakuja amepiga nani? Kipedi yani wewe anadunda ti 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 mpaka madhabahuni ti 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 ti, anashika na mic, haleluya haleluya hale. Hey! Hapo kuna Mungu. Mungu anakaa kwenye machafuko. Mungu anakaa kwenye machafuko. Unaona watu huko wanaanza kunungunika, muone yule amevaaje? Hata yetu anajihisi. Ndio maana wakati wengine unaona hata staili zinabadilika za ukaaji. Mtu anaanza kukaa kwa namna mbalimbali, yaani hata hawezi kukaa vizuri, anaanza kujitafuta tafuta kwa kuna nini jamani? Hawezi kukaa vizuri, kukaa anaanza Kwa nini usikae tu vizuri kama mtumishi wa Mungu hapa alivyokaa? Kwa nini hawezi? Kwa sababu dhambi inamhukumu, hayuko salama. Ndio maana anatafuta hata mtandio, si nguo au kitenge, anaweka mbele huku. Kwa nini usiachie tu? Kwa sababu si uko vizuri. Mtumishi wa Mungu umeamua vazi ndio vazi ambalo umeamua kuingia nalo nyumbani mwa Bwana. Kwa nini usikae comfortable tu? Nani kakwambia umeshona fupi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa lazima tuamue kurudi katika Biblia. Wamama warudi, wababa warudi, vijana kiume warudi, watoto warudi, kila mtu arudi katika nafasi. Amua kusema imetosha kutumikishwa, imetosha kuwa mtumwa, nimeishi Kanaani kwa muda mrefu sana, imetosha, imetosha, imetosha. Nimetembea katika utumwa, leo imetosha. Kama ni utumwa mavazi, imetosha. Kama ni utumwa wa maji ya upako, wa keki na upako, imetosha. Kama ni utumwa katika dhambi za uzinzi na uasherati na uchawi, imetosha. Watu tuamue kugeuka na kumwangalia Bwana Yesu. Yuko tayari. Yesu amesimama mahali pale, yuko mahali pale, yuko mlangoni, yuko malangoni, anamwangalia mtu mmoja aliye tayari kumsifu katika roho na kweli, ndiye atakayetembea naye. Yesu yuko tayari kutembea na yule mtu aliyekataa dunia, maana maandiko yanasema sisi si wa dunia hii. Sikiliza mpendwa, usicheleweshe na dunia, usijitabishe na mambo ya dunia. Dunia tulionayo Wala sio wa dunia hii. Yesu akaambia wanafunzi wake, nyie sio wa dunia hii. Ina maana gani? Sisi tusisumbukie ya dunia, tusijitabishe na mambo ya dunia, kuvaa, kula, kunani,
Yaani vitu mbalimbali, yaani mtu mpaka anatafuta mshono ambacho duniani hajawahi kuwepo. Haonekani. Mshono huo akitembea watu wanasema ndo huyu kawa kichaa au imekweje?
Hata ile makaburini afadhali.
Hata yule makaburini afadhali kweli. Yule jamaa aliyekuwa amepagana na pepo. Yesu atusaidie sana. Jamaa, tuamue kurudi. Tuamue kurudi. Tuamue kusimama katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunawapa wachungaji shida. Wachungaji wanahubiri madhabahuni, wanaangalia mbele. Sasa wakiangalia, sasa anashindwa hata kuhubiri. Mavazi. Jamani, hivi ukivaa nguo ikavuka magoti na unakufa? Wewe mshirika utakufa. Shemasi mpo? Hapa kimya. Tukiamua kuvaa nguo vizuri, tukaacha kulegeza mlege huku. Hiyo nakwambia mshikaji, tukaamua tu kutembea vizuri, tutapungukiwa na nini? Tutapungukiwa na chochote?
Wanasema nimeenda na wakati.
Wanapishana na Yesu wao, wanaoenda na wakati wanapishana na nani? Na Yesu.
Hiyo nimepita ni pale siku zile na kutembea.
Tunapishana na Yesu, tunaendelea na nini? Na wakati. Tunaendelea nini? Na wakati. Mtu anachelewa kwenda kumodoa nguo ikae sawa, ibada anachelewa. Eti anaenda na wakati. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudie hapa. Inawezekana hatujaelewa. Hatuna haja ya kutumia tena maji ya upako wala keki za upako, wala kuwashuhudia wanaotumia maji ya upako wala keki za upako. Tuone kama waganga wa kienyeji. Amina. Kama waganga wa kienyeji. Wao wamevaa tu jina la utumishi lakini haliwafai. Anasema lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 6. Mstari wa 7 anasema akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu. Petro akamshika mkono, simama uende. Hatuna haja ya kushikwa mikono na maji sisi. Yesu haambatanishi na vitu vyovyote. Huwezi kumchanganya Yesu na maji. Yesu anajitosheleza yeye. Yesu anajitosheleza yeye. Huwezi kutumia maji ya upako au keki za upako alafu ukamtumia na Yesu muunganisha, Yesu atajitenga tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Bwana.
Hitaji ubora, lazima tukubali kurudi katika neno. Watu waache uvivu, walisome neno, wamtafute Mungu kwa kuomba, wafunge na kuomba. Vitu vitatu tu: kurudi katika nini? Neno, yaani kulisoma neno. Watu wafunge na waombe, hapo tutamwona Mungu. Lakini tukitumainia vitu ambavyo havina maana kwetu, hatutamwona Mungu. Tukacheleweshwa na mavazi, tukacheleweshwa na keki na vitu mbalimbali, hatutamwona Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa wakati huu ni kuomba usimame hapo ulipo. Tunazo dakika 28 za kwenda kumwomba Mungu. Hitaji la kwanza, tutaenda kumwomba Mungu atutakase. Wakati mwingine hatujatenda katika ubora. Mwambie Bwana akutakase. Mwombe Mungu, mwambie Bwana naomba unitakase. Mwambie Bwana naomba unitakase. Nihurumie. Wakati mwingine nimeshiriki katika ibada za masanamu pasipo kujua. Wakati mwingine umeingizwa tu, ukaenda kuwatembelea ndugu zako, ukachukuliwa kwamba twende ibadani, ukakuta ibada mahali pale sio watu wanaomcha Mungu katika roho na kweli, ukashiriki na wewe ibada hiyo. Wakati unapomwambia Bwana naomba nitakase, nahitaji kurudi kwako, naomba nifinyange upya tena, ninahitaji kusimama na wewe, siko tayari kutumainia maji wala keki, mimi nalitumainia jina lako, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na mamlaka, ni jina la Yesu. Mwambie Bwana naomba nitakase. Wakati mwingine nimetembea katika hali hii ya uovu kwa kipindi kirefu, nimesababisha mauti ndani yangu ya kiroho, hadi imepelekea mauti ya kimwili. Mwambie Bwana naomba nitakase. Hitaji la pili, tutaenda kumwomba Mungu atujaze nguvu ili tukatende katika ubora. Atujaze nguvu yake ya Roho Mtakatifu, atupe uweza. Mara tunaona katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wasitoke pale Yerusalemu mpaka watakapokea nini? Nguvu, yaani ule uweza. Hitaji la pili, tunaenda kumwomba Mungu atupe nguvu au uweza wa kusimama na kutembea katika utendaji wa Mungu ulio bora. Kwa tutamwomba Mungu atujaze nguvu yake Roho Mtakatifu. Hapo hapo tutamwomba Mungu atuondolee mikosi, magonjwa, vifungo mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Studio karibu kwa ajili ya wimbo wa kuabudu. Pia mtumishi wa Mungu Paulina atatuongoza katika hitaji la kwanza la kumwomba Mungu juu ya toba. Baada ya hapo watu wote tutasogea madhabahuni, tutaenda kumuita Mungu atujaze nguvu yake. Praise, karibuni.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, mbele zako, mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Sisi wanao tumekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wanao tumekusanyika, tuangalie Bwana, angalia Bwana. Sisi wanao tunakuinua, tuangalie Bwana, angalia Bwana. Tumekusanyika, tunakuabudu, tuangalie Bwana, angalia Bwana. Tumekusanyika, tunakuinua, tuangalie Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, tuangalie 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 Baba, angalia Bwana, angalie Baba, angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Bwana, angalia Bwana. Wakati huu hebu pata nafasi, mtu wa Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Mwambie Mungu akuangalie jioni ya leo. Mwambie Mungu aliangalie kanisa lake. Mwambie Mungu aangalie moyo wako. Hebu nenda mbele za Mungu kwa kunyenyekea, mtu wa Mungu. Pata nafasi, piga magoti, lia mbele za Mungu. Mwambie Mungu aachilie rehema na msamaha. Mwambie Mungu atutakase. Mtumishi wa Mungu amesema nasi Bwana kwa habari ya kupotoka. Amesema nasi kwa habari ya kuiacha kazi ya Mungu. Lakini jioni ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na Mungu anasema yeye anachukia mwenye dhambi kufa katika uovu wake, na ndio maana jioni ya leo amelituma neno lake ili liweze kututoa katika maangamizo yake. Ndio maana jioni ya leo Mungu amesema nasi kwa habari ya toba. Ndiyo maana Mungu jioni ya leo amesema nasi, ametukumbusha kwa habari ya Petro na Yohana. Walikuwa na uwezo gani? Kwa sababu walikuwa ni wanadamu kama sisi, walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe, lakini walitumia jina la Yesu na Shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako, tuokoe. Tunaangamia Baba, tunaangamia Baba, tunaangamia Baba, tusamehe Baba, tunaangamia Yesu. Oh Yesu, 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 tusamehe Baba, tusamehe Baba. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Yesu yuko mahali hapa, naziona nguvu za Mungu zinashuka. Oh, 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 oh. Yesu, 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 tuhurumie. Yesu, uliwaambia wanawake, msinililie mimi, bali jililieni nyinyi na watoto wenu. Hebu omba toba, omba toba juu ya watoto, omba toba juu ya uzao wako, maana wewe uko mahali hapa, hujui yanayotendwa na watoto wako. Unaweza ukashangaa mtoto wako amekuwa mwizi, unaweza ukashangaa mtoto wako amekuwa kibaka. Ah! Yesu, Yesu, kumbuka uzao wetu. Yesu, adui amepanua kinywa kumeza uzao wetu. Adui amepanua kinywa kumeza watoto wetu. Yesu, Yesu, tuhurumie Baba, tuhurumie Yesu. Achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu. Ah, Yesu, achilia neema ya wokovu ndani ya kanisa, watu wakujue wewe. Watu wamekuwa na mazoea ya kuabudu, watu wamekuwa na mazoea, wamezoea kuingia na kutoka, lakini hawakutaki Bwana na nguvu zako. Midomoni mwetu imebaki tunamtaka Bwana na nguvu zake, lakini mioyoni mwetu haipo. Yesu, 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 tunakutaka Bwana na nguvu zako, tunakutaka Roho Mtakatifu. Wewe ndiye mwalimu na kiongozi. Yesu alisema ya kwamba sitawaacha yatima, bali nitawaletea msaidizi. Yeye huyo ndiye atakayewakumbusha yote niliyosema nanyi. Yesu, jioni ya leo tuko hapa Bwana, jioni ya leo tuko hapa Bwana, jioni ya leo tuko hapa Bwana. Tunakutaka Bwana Yesu, tunakutaka Roho Mtakatifu, utukumbushe matendo makuu ya Mungu, utukumbushe ukuu wa Mungu, utukumbushe kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Oh, Yesu, shuka.
Rapopoposakarabosi. Ripopopopopoposakarabosi. Ukiwa katika maombi endelea kusogea mbele, sogea madhabahuni. Ripasakarabosika. Rapopopopoposaka. Rikosakarabosika. Uweze kuishinda dhambi. Ripopopopopopo. Kwa akili zako huwezi kumshinda shetani. Kwa akili zako shetani ana mbinu nyingi. Ndio maana wakati tulio nao machafuko yanaongezeka, vitu vinaongezeka. Shetani anazidi kuwateka watu katika hali mbalimbali, anatoa elimu za uongo, watu wanazaliwa manabii mbalimbali wa uongo, watu wanalishwa uchafu, watu wanalishwa vitu ambavyo havistahili, watu wanapewa vitu ambavyo havistahili, maana watu wametoka katika ubora, katika Neno la Mungu, wameamua kufanya biashara, wameliacha agizo la Bwana, wametoka katika maagizo ya Bwana, wameacha njia za Bwana, wamemwacha Bwana, wanatembea katika utafutaji, wanasimama katika njia za shetani. Watu wanaabudu mashetani waziwazi, watu wanajimilikisha vitu katika njia ya uzalimu. Ndizo nyakati za mwisho tulizo nazo, tunamhitaji Bwana. Hebu sogea madhabahuni ukiwa unapiga hatua kusogea madhabahuni, endelea kumwambia Bwana, ukakutana mimi katika jina leo. Mwambie Bwana ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, ninahitaji kukutana wewe katika jina leo, katika madhabahu hii ninahitaji kusikia kutoka kwako. Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Ukiwa unasogea madhabahuni, endelea kumwambia Bwana, ninahitaji kukutana wewe, ninahitaji kuwa na wewe. Sogea madhabahuni, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kunyenyekea, endelea kusema, tamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Unavyotamka katika ulimwengu wa roho, kuna mambo yanaumbika, kuna mambo yanaumbika, kuna mambo yanaumbika. Endelea kuomba katika ulimwengu wa roho, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea, kuna jambo jipya linaenda kutokea, kuna jambo jipya linatokea ndani yako, kuna jambo jipya linatokea, kuna jambo jipya linatokea. Nguvu ya Bwana ikakufunika, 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 ikakufunika. Nguvu ya Bwana ikakufunika katika jina leo. Nguvu ya Bwana ikawa juu yako, moto wa mcha ukawa juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawa juu yako, ikakuachilia, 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 ikakuachilia. Haya pokea, haya pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, haya pokea kipawa, kipawa cha Roho Mtakatifu. Nguvu ya Bwana ikawa juu yako, nguvu ambayo inatuwezesha kuishinda dunia, nguvu ambayo inatuwezesha kuishinda dunia, nguvu ambayo inatuwezesha kuishinda dunia, nguvu ambayo inatuwezesha kuikataa dhambi. Haya pokea kipawa, kipawa, kipawa. Haya pokea kipawa, kipawa, kipawa cha Roho Mtakatifu. Ninamimina mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya pokea, haya pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikakufunika jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Kila madhabahu zinazokutesa, kila madhabahu zinazokusonga, jioni ya leo ninavunja, ninavunja, ninaharibu hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, kila kuta ulizowekewa ninavunja, ninaharibu hizo kuta, hizo kuta, mipaka uliowekewa ninavunja kwa jina la Yesu. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Haya pokea, haya pokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya pokea uzima, pokea, pokea, ukae mzima, ukae mzima, ukae mzima, ukae mzima, ukae mzima. Watoto wako wakapokea uzima. Haya pokea ndoa yako ikapone, watoto wako wakaponywe kwa jina la Yesu. Uzao wako, familia yako, ndoa yako ikaponywe kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Haya, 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 haya.
Achilia hiyo huduma, hiyo huduma uliokamata, hiyo huduma uliokamata, familia yake uliokamata, uchumi, ninakuamuru haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka. Endelea kuomba. Katika maombi kuna nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Endelea kupaza sauti, endelea kupaza sauti, endelea kumpaza sauti. Paza sauti yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana. Ripopopopoposata, ripopopopoposata, rikazapoposika. Ni wakati wa majilio, ni wakati wa majilio, ni wakati wa majilio ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kuijiliwa na nguvu ya Bwana, ni wakati wa kuijiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila madhabahu zilizokutesa katika jina leo, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Kila madhabahu zinazokusonga kwa jina la Yesu zinang'oka, zinang'oka. Kila mateso, kila magonjwa yanakusonga, leo ni mwisho. Ninavunja, ninaharibu, ninateketeza kila vifungo, haya chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Hizo madhabahu zinachomoka, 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 haya chomoka kwa jina la Yesu. Yesu ni moto. Ewe kuzimu, haya chomoka. Enyi mapepo, haya chomoka, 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 toka. Yesu ni moto. Ninakukemea, ninavunja kila minyororo, kila minyororo. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. Roho za kurithi, roho za makano, haya chomoka, chomoka, chomoka. Kila roho uliolishwa inang'oka, ninatapisha hizo roho ulizolishwa, ninatapisha. Haya chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamimina nguvu ya Bwana. Haya, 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 haya ng'oka, haya chomoka, kimbia, kimbia, ondoka, haya ng'oka, mwachie. Ninakamara kila roho na kufunika mateka, ninakamata, ninang'oa. Haya chomoka kwa jina la Yesu. Enye kuzimu, haya chomoka, mwachie mama huyo, achia mama huyo, achilia maisha yake, huduma yake, huduma yake, watoto wake. Haya moro, ninakamara, ninakamara hiyo miko iliyo na uvimbe ikatulie, hiyo miko, hiyo miko ikafunguka, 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 hiyo tumbo ikafunguka, hayo macho yakafunguka. Haya pokea, haya pokea uzima kwa jina la Yesu. Haya pokea, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Rikasatarabusika, ripapapapasata, ripapapapasata. Kila roho za kutabishwa, kila roho za mikosi, kila roho za bahati mbaya, kila roho za chuma ulete, kila roho za vikwazo na vizuizi, ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Utendaji wako ukawe utendaji uliopona, utendaji wako ukawe utendaji wa mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya, pokea uzima, Hayo macho yaliyofungwa kuanzia leo ninayafungua. Haya tamla baba, pokea uzima ndani ya macho, ndani ya misuli ya macho, ninaachilia damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu ndani ya misuli ya macho. Haya pokea, haya pokea kila maumivu ya kichwa ninafuta, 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 ninamimina uzima, ninaachilia uzima. Haya pokea, pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Haya pokea kwa jina la Yesu, ninaachilia uwezo juu yako, viwango vingine vya kutabiri, vya kunena, vya kunena, vya kuona, ninaachilia viwango, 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 kila vizuizi vilivyo juu yako ninatawanya, ninafuta, hayachomoka, ya vizuizi hayang'oka, kila vikwazo vinavyoinuka juu yako jioni ya leo ninafuta, ninafuta hivyo vizuizi, hivyo vikwazo juu yako, kila madhabahu, kila upinzani unaokutana nao ndani ya huduma ninafuta, hayachomoka, hayachomoka ndani yake. Kwanza sasa ninaachilia nguvu ya Bwana, kipawa na karama kwa jina la Yesu. Hayapokea, hayapokea nguvu ya Bwana iko juu yako, kipawa, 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 kipawa na karama na miujiza na huduma ninaachilia juu yako. Hayapokea neema ya Bwana iko juu yako, uwezo wa Bwana uko juu yako, nguvu ya Bwana iko juu yako. Pokea uzima. Haya magonjwa, kila masumbufu ninafuta ndani yako. Haya hayachomoka kwa jina la Yesu. Hayang'oka kila madhabahu, kila roho zinazotabisha hayang'oka, hayang'oka kila vizuizi juu yako ninafuta.
Endelea kuomba. Rapopopoposata. Tamka maneno. Ripopopopoposata. Ripopopopoposata. Rapopopopopo. Pokea nguvu ya Bwana. Ripopopopopopo. Rikarapopopopo. Rikarababababa. Ninaachilia nguvu. Haya, pokea nguvu. Haya, pokea nguvu. Nguvu ya Kristo, nguvu ya uwezo, nguvu ya uwezo inayokuwezesha kusonga mbele, kuishinda dhambi, kuishinda dhambi, kuikataa dunia. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haya, pokea, haya, pokea, pokea kipawa, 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 kipawa cha Roho Mtakatifu. Ninamimina kipawa. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea karama na huduma. Haya, pokea viwango vingine, viwango vilivyo uwezo kutoka kwa Bwana. Pokea kipawa kitokacho kwa Bwana, kipawa cha nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripapapapapa. Haya, pokea. Ripapapapapa sata. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripapapapa sata. Rikarabababa sata. Ripopopoposata. Rikasakarabosika. Rikarapopopoposata. Rikasaka rikasata.
Sakarikasata ripopopopopoposata rikarapopopopopo rikasakaripopopo. Haya, pokea, pokea kipawa na nguvu za Bwana ikae juu yako. Kila roho zinazokutabisha haya mwaka ninafuta, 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 ninafuta kila roho, kila maneno yaliyonena juu yako hayachomoka, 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 hayachomoka. Chomoka, chomoka, nenda, chomoka, ondoka, chomoka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru mizimu ya ukoo hayachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ripa pa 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 pa, kemea, kemea, kemea. Ripa pa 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 pa. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ni moto. Ripa pa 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 pa, rika ra ba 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 ba. Yesu ni moto, moto naka, moto naka, moto naka, moto naka. Chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto. Kemea. Rikasatarabasuka, ripapapapapasuka, rikarabababababa, rikasatarabasuka, kila makano ya roho inakufa, inachomoka, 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 inachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ni moto. Haya, pokea, pokea, ninaachilia moto, hizo roho zinazokutabisha zinachomoka, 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 zinachomoka. Jina la, jina la, jina la, ninashambulia, ninashambulia kila makano, kila roho inakutabisha, hayachomoka, hayachomoka, hayachomoka. Achilia ndoa, achilia ndoa, achilia ndoa, achilia uzao wa tumbo lake, achilia ndoa. Ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, mwaka, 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 moto. Yesu ni moto, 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 Yesu ni moto. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Haya mwaka, kila masalia, kila masalia, kila masalia yanachomoka, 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 kila masalia yanang'oka, kila roho ya uchungu iliyoko ndani yako, roho ya uchungu inachomoka, inachomoka, roho ya uchungu hayachomoka, hayachomoka, hayachomoka. Hiyo roho iliyovalishwa, roho ya uchungu, roho ya kisasi, hayachomoka, hayachomoka. Hiyo roho ya kisasi, hiyo roho hayachomoka, hayachomoka. Kemea, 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 vunja, vunja, vunja roho za makano, zinachomoka, zinachomoka, zinachomoka. Kila madhabahu, roho ya uchungu, haya, haya, mwachilia, haya mwaka, ndani yake, ndani yake, haya chomoka.
Rikasatarabasika. Ripopopoposata. Ripopopoposata. Hujasikia nguvu ya Roho Mtakatifu? Bado hujasikia nguvu ya Roho Mtakatifu. Sogea madhabahuni, enda kuomba. Bado hujasikia kunena kwa lugha. Sogea madhabahuni, omba. Enda
Kuomba, endelea kuomba, endelea kutamka. Wengine